Ikiwa ni siku nyingine tena tukiwa na Nasib Abdul Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri na wanafanya poa sana ndani ya Afrika lakini pia na nje ya Afrika. Na kwa siku ya leo tutakuwa na historia ambayo inamhusu Diamond Platnumz, yani kuanzia maisha yake halisi, alipotokea, alizaliwa mwaka gani, lakini pia na ile misukosuko ambayo aliweza kuipitia mpaka leo hii. Unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye ana deserve kuweza kuwa pale alipo. Na nikianza na maisha haya, Diamond Platnumz Nasib Abdul alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989 na katika hospitali ya Amana pale Dar es Salaam mnamo wa saa 11 na kupewa jina la Nasib Abdul Juma. Akiwa na umri mdogo kabisa, wazazi wake walitengana na baba yake kumwacha bila msaada wote, na hapo ikabidi wahamie Tandale Magharibi kwa bibi yake mzaa mama, na hapo ndipo yakawa makazi yao. Yani hapo Diamond Platnumz ndo alipoanza kukulia maisha yake kwa bibi yake mzaa mama ambaye ni Mama Dangote, na hapo historia yake ni ya kusikitisha sana kutokana pia na hali duni ya kimaisha ambayo aliyokuwa anaipitia, na kwa hapo kama alivyowahi hata kuelezea kwenye wimbo wake wa Binadamu Wabaya. Nafikiri mpaka hapo imeweza kuonekana kwa ufupi zaidi. Mnamo mwaka 1995 alianza kupata elimu yake ya nasari katika shule ya Chakula Bora iliyopo Tandale Uzuri hadi alipomaliza na kujiunga na elimu ya msingi yani primary school mwaka 1996 katika shule ya msingi Tandale Magharibi iliyopo jijini Dar es Salaam. Ilipofika mwaka 2000 akiwa darasa la tano, Diamond alionekana kwanza kupenda sana muziki, hivyo alianza kukopi baadhi ya muziki ambao alikuwa akiuandika katika madaftari yake na kuianza kuiclaim kama sehemu za nyimbo za wasanii waliokuwa wakiiti kwa muda huo na ndani na nje ya nchi pia kwa kipindi hicho, na kuwa anaimba katika sehemu tofauti tofauti. Diamond ilikuwa ni sehemu ya nyota yake mapema sana ambayo iliweza kuonekana. Mara nyingi sana mama yake alikuwa akimnunulia kanda za album za wasanii tofauti tofauti waliokuwa wakiiti kipindi hicho, na hata kumwandikia baadhi ya nyimbo za wasanii hao ili mwanaye aweze kuzishika na kuimba kirahisi, na wakati mwingine hata kumpeleka katika matamasha tofauti tofauti ya talent show ili mradi mwanaye apate nafasi ya kuimba, kitu ambacho baadhi ya ndugu wa familia waliona ni kama kumpotosha na kumharibu mtoto huyo badala ya kumuhimiza kimasomo. Unaweza ukajiuliza, je, ni mzazi gani ambaye anaweza akamruhusu mtoto wake kumwendeleza kipaji tena katika umri ambao inabidi aweze kujiunga na masuala ya kimasomo? Bila shaka katika wazazi 100 basi kuna wazazi ambao wataweza kufanya kama alivyoweza kufanya Mama Dangote ni wazazi watano tu, kwa sababu tunajua Kiafrika tena kwa maisha halisi ya Kitanzania, yani mtoto kuweza kumkazania kuhusu kipaji chake imekuwa ni jambo ambalo limekuwa ni la ugumu sana. Hivyo kila mzazi anapokuwa mtoto wake huwa anawaza ni kusoma tu, yani masomo ndo amekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya wazazi wetu wa Kiafrika kuweza kuambizana ama pia kuwekeana kama misingi kabisa ya kifamilia. Kiukweli hali ya maisha ya Diamond yani ilikuwa ni ngumu na yalikuwa ni maisha ambayo bila shaka hata kwa upande ambao Diamond alikuwa akiishi mwenyewe katika upande wa utafutaji akiwa na umri mdogo sana, yani kipindi ambacho alipokuwa na umri ambao usiopungua takribani miaka kama 13 tayari Diamond alikuwa ana uwezo wa kutafuta pia maisha yake, inamaanisha kwamba alikuwa anafanya kazi ambazo kwa umri wake zilikuwa sio kazi sahihi kwa maisha, ambapo yeye kama yeye ukiangalia kwamba ilibidi kwamba kwanza awe ni mwanafunzi ambaye yuko perfect 100% katika masomo, lakini akaanza kujihusisha pia na masuala mengine ya utafutaji wa kipato. Na kiukweli hali ya maisha ya Diamond jinsi ilivyokuwa ngumu, maana Diamond hakuwa hana mazingira ambayo ya kusema kwamba labda ana uwezo wa kumsitiri mtoto wake kwa kipato kikubwa, kutokana pia kwamba hakuwa na chanzo cha kumwingizia kipato, hivyo ilibidi atumie kiasi kidogo anachokipata Kutoka kwenye kodi za vyumba ambavyo viliweza kuachiwa na bibi yake mzaa mama, ambapo ni bibi yake Diamond ambaye ni mama yake na mama Nasibu, ambapo alikuwa na vyumba viwili pale maeneo ya Tandale ambavyo vilikuwa vinatoa kodi, hivyo ikawa ni rahisi sana kwa mama Nasibu kuweza kutumia kama sehemu ya kufanya pia biashara vidogo vidogo, ili mradi kumsomeshea na kumlea Diamond. Na katika jambo lingine ambalo pia limeweza kufanya Diamond leo hii asiweze kumsahau mama yake mzazi hata kidogo, kulikuwa na cheni na kulikuwa pia na pete ambazo alikuwa nazo mama Nasibu Abduli. Ilifikia wakati ili mradi mtoto wake aweze kufikia ndoto zake, yanaliona ni sahihi kabisa kwamba kuweza kuuza pete zake za dhahabu ili mradi tu mtoto wake aweze kufikia malengo. Yote kwa yote, nafikiri sio jambo jepesi kwa mzazi kama mama Dangote kuweza kumfanyia hisani mtoto wake kwa kuhakikisha kabisa kwamba anafuatilia ndoto zake, lakini pia anafikia malengo yake ambayo mpaka leo hii unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye mpaka sasa hivi ni msanii pendwa, lakini pia amekuwa ni msanii ambaye ni kiongozi katika upande wa burudani na entertainment kwa ujumla katika Bongo Flava. Hii ilikuwa ni short info na short story. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment and this is how we do. Noma sana.